Mahakama imetamka nini? Mahakama imetamka ya kwamba kifungu cha 44 cha sheria ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi sura namba 343 ambayo ni hii hapa, na sheria na kifungu cha 45 kifungu kidogo cha pili na kifungu cha 13 kifungu kidogo cha 7 cha sheria ya uchaguzi ya serikali ya mitaa kwamba ni vifungu vinavyokinzana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 21 ibara ndogo ya kwanza na ibara ndogo ya pili inayotoa fursa kwa wananchi kuchagua viongozi. Lakini ukisoma sheria ya uchaguzi, Tume ya Uchaguzi ina mamlaka ya kutangaza kwenye gazeti la serikali wagombea waliosimama wenyewe kuna uchaguzi kwamba wamepita bila kupingwa. Maana hivyo wanatamka kabisa kwamba wamechaguliwa, ikiwa hawajachaguliwa na mtu. Kwa hiyo ibara ya 21 ibara ndogo ya kwanza na ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakinzana kabisa na sheria ya uchaguzi na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa na sheria ya uchaguzi vifungu vyake vinakinzana na ibara ya 21 ibara ndogo ya kwanza na ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukisoma hukumu hii mwisho kabisa huko, mwisho kabisa ukurasa wa 41, Mahakama Kuu Masijala ya Dar es Salaam chini ya Jaji Masudi imetamka kifungu cha 44 cha sheria ya uchaguzi na kifungu cha 45(2) na kifungu cha 13(7) cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ni vifungu ambavyo ni unconstitutional, vinakinzana na katiba. Kwa hiyo ni vifungu ambavyo ni null and void. Mahakama imetumia neno mahususi, neno kubwa na nyeti, kwamba vifungu hivi vimekuwa struck out. Tafsiri yake ni kwamba vifungu hivi au vifungu hivi katika hizi sheria nilizozitaja, sheria ya uchaguzi na sheria ya serikali za mitaa, maanake vimenyofolewa kutoka kwenye sheria. Ametamka kabisa hapa kwamba vifungu hivi vimekuwa struck out kutoka katika statute book, katika kitabu cha sheria. Kwa hiyo vifungu hivi havipo na havifanyi kazi sasa hivi. Kwa hiyo waliozoea kupita bila kupingwa, mwisho wao ni katika maamuzi haya ya mahakama yaliyotolewa na Mahakama Kuu. Na sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo na chama chetu hatutarajii kuiona serikali ikikata rufaa, tutaishangaa sana. Kwa dhamira hiyo ambayo Rais Samia anaielezea, kuleta mabadiliko ya kisiasa, kuleta mabadiliko ya kidemokrasia ndani ya nchi yetu, huu ni mwanya kwa yeye kuleta hayo mabadiliko kwa haraka sana, kwa kufanya mabadiliko ya sheria ya uchaguzi na sheria ya serikali za mitaa. Hatutarajii kuiona serikali ikikata rufaa. Hiki ndio kipimo cha dhamira ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia. Kwa hiyo rufaa ikikata, tutaanza kuwa na mashaka na dhamira ya Rais Samia. Je, kweli ana dhamira ya dhati ya kuleta hayo mabadiliko ya demokrasia? Kwa hiyo hatutarajii. Na moja ya mapendekezo yetu makubwa ambayo tumekuwa tukiyazungumza ni mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya uchaguzi ifanyiwe marekebisho makubwa, na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ifanyiwe marekebisho makubwa. Mapendekezo yetu tuliyotoa katika kikosi kazi, pia na mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mengine yote. Sasa katika haya, tafsiri ya hii hukumu ni nini? Maana ya hii hukumu ni nini?
Maana ya hii hukumu, hukumu hii ina maana ya kwamba wagombea wa vitongoji, serikali za mitaa na vijiji karibuni 96 waliopitishwa bila kupingwa mwaka 2019 katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kwamba hawana uhalali kwa sababu hawakuchaguliwa kwa mujibu wa maamuzi ya mahakama. Yaani kwa mujibu wa tafsiri ya maamuzi ya mahakama, wagombea wale na waliochaguliwa wale kipindi hiki cha uchaguzi wa mwaka 2019 hawana uhalali. Tafsiri ya mahakama hii ni nini? Tafsiri ya mahakama hii ni kwamba wagombea udiwani katika uchaguzi wa mwaka 2020, karibuni wagombea udiwani 400 wa Chama cha Mapinduzi waliopitishwa bila kupingwa, tafsiri yake ni kwamba hawana uhalali kwa sababu hawakuchaguliwa na wananchi, kwa mujibu wa tafsiri ya hukumu hii au kwa mujibu wa maana ya tafsiri ya hukumu hii. Hukumu hii ina maana gani? Hukumu hii ina maana ya kwamba wagombea ubunge 28 waliopitishwa bila kupingwa katika uchaguzi wa mwaka 2020 waliotangazwa na tume kupitia tangazo la serikali katika gazeti la serikali tarehe 16 Oktoba mwaka 2020, wagombea hao wa CCM 28 ambao walipitishwa bila kupingwa, tafsiri yake ni kwamba hawana uhalali kwa sababu hawakuchaguliwa na wananchi, kwa mujibu pia ya hukumu hii na vifungu hivi kwamba vinakinzana na katiba. Kwa hiyo hawana uhalali. Mapendekezo yetu sisi ni yapi? Pendekezo la kwanza, tunaitaka TAMISEMI itangaze marudio ya uchaguzi katika vijiji na vitongoji, serikali za mitaa, 96% ya wagombea waliopita bila kupingwa si halali. Hivyo TAMISEMI tunaitaka itangaze marudio ya uchaguzi kwamba serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, 96% wagombea wake wa Chama cha Mapinduzi waliopitishwa bila kupingwa hawana uhalali. Kwa hiyo serikali za mitaa, vitongoji, vijiji viko wazi, vitangazwe kuwa wazi, uchaguzi wa serikali za mitaa uitishwe. Hawa hawana uhalali kwa mujibu wa hukumu hii. Ngome ya Vijana, chama cha ACT Wazalendo, tunaitaka Tume ya Uchaguzi itangaze kata zaidi ya 400 na wagombea zaidi ya 400 wa Chama cha Mapinduzi, wagombea udiwani mwaka 2020 waliopitishwa bila kupingwa katika uchaguzi wa mwaka 2020. Tume NEC, tume ya uchaguzi itangaze kata hizo kuwa wazi kwa sababu wa madiwani hawakuchaguliwa, hawana uhalali, uchaguzi uitishwe, tufanye uchaguzi tena. Kwa mujibu wa hukumu hii hawana uhalali kuendelea kuongoza. Kwa tunaitaka tume iitishe marudio ya uchaguzi katika kata zaidi ya 400 ambazo wagombea wa udiwani wa Chama cha Mapinduzi walipitishwa bila kupingwa. Uchaguzi uitishwe. Lakini pia mwisho, tunamtaka Spika wa Bunge Tulia Ackson aitaarifu Tume ya Uchaguzi kwamba majimbo yote 28 ambapo wagombea wa CCM 28 walipitishwa bila kupingwa, Kwamba uchaguzi wa marudio uitishwe katika majimbo hayo kwa sababu wagombea wote 28 hawana uhalali. Na mfahamu ya kwamba waziri mkuu ni mmoja wa wagombea mwaka 2020 katika jimbo lake la Ruangwa, na yeye alipambania mbinu ya kupitwa bila kupingwa, na yeye akapitishwa bila kupingwa. Kwa hiyo ubunge wake hauna uhalali, na kwa sababu ubunge wake hauna uhalali na waziri mkuu anateuliwa kutoka miongoni mwa wabunge, kwa hivyo basi, kwa mujibu wa hukumu hii, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anakosa uhalali wa kuwa mbunge na anakosa uhalali wa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ngome ya vijana, chama cha ACT Wazalendo, kwa mujibu wa hukumu hii, tunamwomba pia Mheshimiwa Rais aheshimu maamuzi ya hukumu hii. Ndani ya siku 14 tangu kutolewa kwa hukumu hii tarehe 29 Machi 2023, tunamuomba Mheshimiwa Rais ndani ya siku 14 ateue waziri mkuu mpya, kwa sababu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa mujibu wa hukumu hii hana uhalali kwa sababu alipita bila kupingwa. Hatuwezi kukubali viongozi wenye uchu wa madaraka kutomasa na kukanyaga katiba kwa sababu tu ya matakwa yao. Kwa maamuzi haya ya mahakama, wabunge hawa 28 wote waliopita bila kupingwa waondoke, uchaguzi uitishwe upya, tufanye uchaguzi mpya ili wananchi wapate haki ya kuchagua wabunge wanaowataka wao kwa mujibu wa katiba ibara ya 21 ibara ndogo ya kwanza na ya pili. Lakini uchaguzi wa serikali ya mitaa ambao asilimia 96 ya wenye viti vitongoji wa mitaa walipitishwa bila kupingwa wa Chama cha Mapinduzi hawana uhalali. TAMISEMI iitishe uchaguzi mpya, iitishe uchaguzi tena. Lakini pia hata kwa madiwani, zaidi ya madiwani 400 wa Chama cha Mapinduzi waliopitishwa bila kupingwa, Tume ya Uchaguzi iitishe uchaguzi katika kata zote zaidi ya 400 ambazo wagombea wa udiwani kata, yani Chama cha Mapinduzi katika kata mbalimbali walipitishwa bila kupingwa. Hilo ndio jambo la msingi ambalo tunaomba sapoti ya vijana wengine wa vyama vingine, tunaomba sapoti ya vijana wote, tunaomba sapoti ya wananchi wote kuhakikisha kwamba katiba yetu inaheshimiwa na kulindwa kutokana kwa mujibu wa hukumu hii iliyotolewa na Mahakama Kuu.